Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, rais wa mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa asema mkutano mwaka huu ni wa kipekee kando ya COVID-19. Umoja wa Mataifa unatimiza miaka 75. Wanafunzi warejea shuleni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, huku hatua zikichukuliwa kuepusha kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Somalia. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi ni kusalimu leo Jumatatu ya tarehe 14 mwezi Septemba mwaka 2020. Karibu. Rais wa mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Volkan Bozkir amesema mkutano wa mwaka huu wa Baraza Kuu ni wa kipekee kwa namna nyingi, kwani mbali ya janga la COVID-19 au ugonjwa wa corona, Umoja wa Mataifa unatimiza miaka 75 tangu kuanzishwa kwake. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
The source of my motivation for this challenging new role is my strong conviction in the effectiveness of multilateral diplomacy, and also my desire to serve and make contributions, even small ones, to the overall well-being of humanity.
Bwana Bozkir, mwanadiplomasia nguli kutoka nchini Uturuki, anapokea kijiti cha kuongoza kikao cha 75 katika hali isiyo ya kawaida wala kutarajiwa. Mwanadiplomasia huyo mwenye uzoefu wa karibu miaka 50 amekuwa mfanyakazi wa umma na hivi karibuni alikuwa waziri wa masuala ya Ulaya na alichaguliwa kutoka kundi la Ulaya Magharibi na wengine kwenye Umoja wa Mataifa, na sasa anachukua nafasi ya Tijjani Muhammad Bande kutoka nchini Nigeria.
I cannot think of a much better place than the United Nations to work for this.
Akizungumza na UNNews kabla ya kuanza rasmi kikao cha 75 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wiki hii, amesema atafanya kila njia kuhakikisha jamii na watu walio hatarini watalindwa.
Whole humanity is in this fight together.
Binadamu wote wako katika vita hivi pamoja.
It is, I think, time for unity.
Ni wakati wa umoja. Nchi wanachama hazijawahi kuwa na sababu muhimu ya kufanya kazi pamoja kwa ajili ya maslahi ya pamoja kama sasa, na nina uhakika kwamba kwa pamoja tutalishinda janga hili tukiwa na nguvu.
Member states have never had a more compelling reason to work closely together for the common good. And I'm certain that we will jointly come out of it stronger.
Ameongeza kuwa katika yote haya Umoja wa Mataifa na hususan Baraza Kuu lina jukumu muhimu. Kupitia chombo hiki, nchi wanachama wameweka kanuni na wanaelekeza rasilimali zao za pamoja kushughulikia changamoto za pamoja. Kuhusu mabadiliko na Umoja wa Mataifa kuendelea kuwa na maana katika miaka 75 ijayo, rais huyo mpya wa Baraza Kuu amesema.
This landmark anniversary
Maadhimisho haya ya kihistoria ni fursa ya kipekee ya kutafakari yaliyopita na kile ambacho tayari kimefikiwa na kuendeleza mafanikio hayo ili kuzishinda changamoto za sasa zinazoukabili mshikamano wa kimataifa na Umoja wa Mataifa.
is already and build on these achievements to overcome the challenges currently facing multilateralism and the United Nations.
Katika uongozi wake, rais huyo amesema atatoa kipaumbele kwa makundi na watu walio hatarini, kwani changamoto za kimataifa na migogoro huathiri zaidi nchi na watu walio hatarini.
People in need or under oppression feel that their concerns are being heard in the United Nations' most democratic body.
Watu wenye mahitaji au ambao wako chini ya ukandamizwaji wanapaswa kuhisi kwamba hofu zao zinasikilizwa kwenye chombo cha Umoja wa Mataifa ambacho ni cha kidemokrasia zaidi.
Their concerns are being heard in the United Nations' most democratic body.
Na kuhusu ajenda ya maendeleo endelevu amesema.
We only have a decade left to meet the sustainable
Tuna mwongo mmoja tu uliosalia kutimiza malengo ya maendeleo endelevu.
We have made progress, but at the rate we're going, we are not on track to meet all targets under the 17 goals, especially in light of the additional threats posed by COVID-19.
Tumepiga hatua, lakini katika kasi tunayokwenda hatuko kwenye mstari wa kutimiza malengo yote 17, hususan kutokana na changamoto zote zinazoletwa na janga la COVID-19.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imeitikia wito wa Umoja wa Mataifa wa kufungua shule ili wanafunzi wanaofanya mitihani yao ya kuhitimu elimu ya msingi na sekondari waweze kuendelea na masomo yao licha ya kuwepo kwa janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 katika maeneo mbalimbali duniani ikiwemo katika taifa hilo la Maziwa Makuu. Ahimidiwe Olotu basi ana taarifa zaidi ni nini kimefanyika.
Jijini Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mwanafunzi wa darasa la sita Lovely mwenye umri wa miaka 10 anajiandaa kuelekea shuleni. Shule yao ya msingi Tobongisa ni miongoni mwa shule zilizofunguliwa baada ya kufungwa kwa miezi 5 kutokana na COVID-19, na sasa kanuni za shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO zinazingatiwa kuepusha maambukizi. Darasani wanafunzi wanavaa barakoa na elimu ya kujikinga na korona inaendelea kupitia wimbo, huku wanafunzi wakionyesha vitendo vya kunawa mikono kwa sabuni kwa sekunde 20 hadi mikono inapokuwa misafi. Wakati wa mapumziko, mwalimu anahakikisha kuwa umbali wa kutochangamana unazingatiwa. Lakini Lovely anajisikiaje kurejea shuleni?
Je suis très contente de
Nimefurahia sana kurejea shuleni kwa sababu nyumbani nilikuwa sifurahii kwa kuwa sikuwa nawaona marafiki zangu. Hapa tunatakiwa tuvae barakoa wakati wote tukiwa darasani na tukiwa tunacheza. Kila darasa lina sehemu ya kunawa mikono.
Une salle de classe.
Mwanafunzi Lovely akafafanua jinsi ya mkao darasani.
Tous les élèves de la sixième année s'asseyaient auparavant deux ou trois par banc.
Kwa wanafunzi wote wa darasa la sita, awali walikuwa wanaketi wawili au watatu kwenye dawati moja, lakini sasa hivi ili kuzingatia mbinu za kutokuchangamana, kuna mgawanyo kwenye madarasa.
Mais maintenant, pour respecter les gestes barrières, on a osé séparer les classes. On a mis 20 élèves par classe et un élève par banc. À la maison, j'ai préparé le TENAFEP en lisant et en suivant l'école à la radio.
Kila darasa lina wanafunzi 20 na kila dawati lina mwanafunzi mmoja. Nawatakia wanafunzi wa darasa la sita mtihani mwema.
Par rapport à mes amis qui préparent le TENAFEP et qui c'était bonne chance à tous.
Punde basi ni mashinani, na leo tunamulika umuhimu wa mchango wa vijana katika mchakato wa amani nchini Somalia. Usibanduke.
Mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Septemba 2020 ukienda sambamba na maadhimisho ya miaka 75 ya Umoja wa Mataifa, viongozi wa dunia wanakutana kusaka majawabu ya afya ya umma, usawa kamilifu, hatua kwa tabia nchi na kujenga upya pamoja kwa ajili ya vizazi vijavyo. Ni mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Naam, ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa zingine, makala, picha na video. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu leo siku ya Jumatatu Septemba 14. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, MONUSCO, umechukua hatua kukabiliana na njaa kwenye gereza kuu la Bunia lililoko kwenye jimbo la Ituri nchini humo. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Hatua hiyo inafuatia taarifa ya kwamba kati ya mwezi Januari na tarehe 10 ya mwezi huu wa Septemba wafungwa 52 walikufa kwa utapiamlo gerezani humo, wakiwemo 7 ambao walikufa kwa njaa. Kwa mujibu wa MONUSCO, gereza hilo halijapokea ruzuku yoyote kutoka serikalini tangu mwezi Februari mwaka huu. Ni kwa mantiki hiyo, tarehe 11 mwezi huu wa Septemba, MONUSCO iliandaa mkutano kwa njia ya video na uongozi wa gereza hilo, mawaziri wa afya wa jimbo na haki za binadamu na sheria. Baada ya kikao hicho, serikali kuu iliahidi kupatia jimbo la Ituri fedha zinazotakiwa kwa ajili ya kuhudumia wafungwa, ambapo Kamili Zonzi, mkurugenzi wa gereza la Bunia, alishukuru matokeo ya mkutano huo. Zonzi anasema, nafurahi sana kwa sababu nimekuwa nikiahidi kuwa tutashughulikia swala hili. Hata hivyo, tatizo bado halijapatiwa suluhu ya kudumu. Gavana mkuu wa gereza ametangaza kuwa mishahara na ruzuku ambavyo vilikuwa havijatolewa vitapatikana Ijumaa au Jumamosi. Lakini hii ni ruzuku tu ya robo ya kwanza ya mwaka huu 2020, na sasa hakuna ruzuku na tuko robo ya tatu, tayari tuna madeni. Jambo muhimu ni kwamba tupatiwe hizi ruzuku kwa wakati. Uamuzi mwingine uliopitishwa kwenye kikao hicho kilichoratibiwa na MONUSCO ni kurejesha tena shughuli za ushoni, useremala na utengenezaji wa sabuni gerezani humo. MONUSCO inasema kuwa hatua hiyo itatoa fursa kwa wafungwa na gereza kujipatia kipato ambacho pia kitatumika kununua chakula kwa ajili ya wafungwa. Zonzi anasema kuwa kwa msaada wa wadau ikiwemo MONUSCO, mazao ya shambani yatavunwa haraka na fedha zitakazopatikana kupitia kilimo, seremala na utengenezaji wa sabuni zitatumika pindi ruzuku itakapochelewa.
Na sasa basi ni mashinani. Leo tuko Somalia, ambako msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulika na masuala ya siasa na ujenzi wa amani, Rosemary DiCarlo, amezungumzia umuhimu wa ujumuishwaji wa vijana katika mchakato wa amani kwenye taifa hilo la Pembe Afrika.
The continued support of member states and, importantly, the Security Council is needed to make further progress on this agenda.
Msaada endelevu kwa nchi wanachama na la muhimu zaidi kwa Baraza la Usalama unahitajika ili kusongesha mchakato wa ajenda hii.
We must build on the fact that the active participation and inclusion of young people in political processes and peace building is no longer viewed as an optional or as an afterthought.
Ni lazima tutambue na kuzingatia kwamba ushiriki kikamilifu na ujumuishwaji wa vijana katika mchakato wa kisiasa kwenye ujenzi wa amani sio chaguo tu au suala linalokuja baadaye.
It has rightly become one of the cornerstones of the Sustaining Peace Agenda.
Limekuwa ni moja ya nguzo muhimu katika ajenda ya kudumisha amani.
Become one of the cornerstones of the Sustaining Peace Agenda.
Shukrani sana Rosemary DiCarlo. Nami basi hadi hapo unakunja jamvi la HabarizaUN siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari na makala. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, picha na video tumekuwekea pale. Hali kadhalika basi subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida la leo la HabarizaUN, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.